Songea TV.
Kwa wale walioko ndani ya halmashauri utaratibu una unafuu kidogo, kwa sababu unaanzia kwenye kijiji unachokwenda unakuja kwenye halmashauri. Kutoka kwenye kijiji unachotaka kuhamia ni lazima unakuwa na muhtasari ambao unakuruhusu wewe kuingia kwenye kijiji husika. Ule muhtasari ambao kijiji kimekuruhusu ndio unakuja nayo kwenye ofisi ya halmashauri kwa ajili ya kupata kibali. Kwa hiyo utapewa kibali cha kusafisha, sisi cha kusafirisha ambacho tunakiita Animal Health Movement Permit, nyinyi mnakiita permit, lakini kitaambatana na barua ambayo itaandikwa na mkurugenzi au mtu yeyote ambaye atakuwa ameidhinishwa na mkurugenzi kuiandika barua hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songea. Utaratibu utakuwa umekamilika, lakini kunakuwa na gharama za usafirishaji. Kwa sasa hivi kawaida ilitakiwa ulipe gharama ya usafirishaji, lakini tangia ilipoingia mashine tunapata changamoto. Uhamishaji wa mifugo kwa sehemu kubwa ni kama ulikuwa umesitishwa. Kwa hiyo waliokuwa wanapaswa kusafiri ni wale ambao wanatoka kwenye maeneo ya biashara. Kwa hiyo unakuta gharama zinakuwa kubwa kwa sababu zinatakiwa ziunganishwe na gharama za mnadani pamoja na usafiri. Mwaka huu tumepata sheria mbili,
Kwa hiyo nataka nijue kwa wale ambao hawajafanya
na tuseme kanuni za sheria mbili. Sheria ambayo inatumika nimewaambia kwamba ni sheria namba 17 ya mwaka 2003. Sasa kuna kanuni mpya za sheria hiyo hiyo, lakini kanuni zake ni za mwaka 2019. Kanuni hizo zina vitu vya msingi ambavyo ni lazima nyinyi wafugaji mzijue. Hizo kanuni zimetuletea magonjwa ya kipaumbele ambayo ni lazima tuyadhibiti.